As the one-term campaign against the current regime intensifies within the opposition ranks, Deputy President Abraham Kithure Kindiki has dismissed the campaign, saying those peddling it have no idea how to run a country.
Watu wengine wanapiga kelele hapa, hawajawahi fanya kitu yoyote, hawaelewi anything. Kazi yao ni kuzurura tu na kupigia watu kelele kwa barabara, ati sijui nini, sijui how many terms.
Mjamaa mzima mzima, wewe unatembea ukisema ati rais ni one term. Wewe si hata wewe uangalie, wewe ni ulikuwa quarter term ama ulikuwa nini?
Mnajua mtu ya quarter term? Mtu ya quarter term ameenda pale Makueni akaanza kusema kana kwamba ati sisi Wakamba na watu wa Mount Kenya ni cousins.
Taking cue from the opposition, the DP and the Kenya Kwanza allies now say when the time comes for campaigning, there will be no mercy for those who have not delivered for Kenyans, but continue to campaign on what he terms as empty slogans. The leaders took a swipe at the opposition, calling them divisive.
Hao watu hawatujui, wanatuonanga tuko quiet hivi. Wako na madharau mingi mingi, madharau, madharau, madharau. Wacha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema.
Leo nasikia wakisema ati 25th of June is a public holiday. There is nobody with the power to declare a public holiday other than the government of Kenya through the Ministry of Interior and National Security.
The empowerment programs have been highly criticized by the opposition as a drive with no meaningful change. Kindiki and the government allies are vowing to continue moving across the country, empowering youth and women groups.
Sasa mimi naona wengine wanazunguka wameumwa na empowerment. Wacha tuwaambie, this empowerment program sio pesa ya umma, sio pesa ya serikali.
Fanya biashara ndogo ndogo, umuongezee 3,000, 4,000, 5,000, aongeze stock yake. Si hiyo ni maendeleo mzuri umefanya hapa? Sio mambo ya fitina kila saa, huyu amefanya.
In attempts to woo Kalonzo Musyoka, the leaders called on him to join President William Ruto and ditch Rigathi Gachagua. This call also echoed by Labour CS Alfred Mutua at a separate event, saying Kalonzo is undermining his stature by aligning himself with former Deputy President Rigathi Gachagua, who Mutua claims is less senior than Kalonzo.
Party leader wao wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na viongozi wote. Huyo rafiki yenu chunganeni na yeye sana. Sisi tunamjua vizuri, tumempima, tumewahi kutembea na yeye.
Mtoto wenu hapa mmoja ambaye anaitwa Kalonzo ni mwerevu sana. Anavaa vizuri, anakaa smart, anaongea vizuri. Hiyo lazima tuseme ukweli. Si namna hiyo? Lakini ile kampuni ameenda kuchukua na kutembea nayo, mimi nimeanza kumhurumia.
Tatanishi ni kwamba kiongozi wetu Kalonzo Musyoka ambaye ni more senior, badala ya kuwa huyu mtu ndio anamfuata, yeye ndio sasa anafuata huyu mtu wa Suti Kombo. Sasa how can the senior follow the junior?
Brian Amwai, K24, Evening Edition.